Hili limefanywa na watu kwa michango, taasisi mbalimbali zimewezesha jambo hili, wakiwemo ASAS Nylon
Nikikurudisha nyuma kidogo, juzi juzi hapa tulikuwa tuna mtoko wa Pasaka. Kuna baadhi ya watu wakazungumzia vibaya sana swala ambalo Diamond alilifanya. Oh,
La kusema neno la Biblia.
Tanzania, Mama Ongea na Mwanao,
yes, alafu pia wamemuita kabisa mchungaji Diamond. Wengine wakawa wanasema kwa nini kafanya hichi kitu ndani ya mwezi wa Ramadhani?
ETV
Wewe una lipi la kuzungumza?
na kurugenzi mbalimbali za makampuni na taasisi mbalimbali.
Cha kwanza watu wajue wewe ni mfanyabiashara, cha pili wajue ni msanii icon ya Tanzania.
Wageni mbalimbali wameweza kufika mahali hapa, serikali, wanachama,
Ukishakuwa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ukishakuwa wewe ni msanii mkubwa ambaye unatazamwa kwenye jicho la kipekee.
lakini pia wa makampuni na taasisi binafsi,
Sawa, kila mtu ana imani. Imani sio neno langu utakalolitoa, imani ni moyo.
ikiwemo Kondeka chini ya mkurugenzi Daktari Sebastian Bende Mjema.
Unaweza ukawa unakwenda msikitini na ukawa mnafiki. Unaweza ukawa unafunga na ukawa unafunga majini unairizi kwenye suruali yako.
Sheikh Rashid Hamisi, kwa hali hii nilitamani tufanye dua ya shukrani kuombea ndugu zetu, lakini utulivu kidogo.
Kwa hiyo imani ni vile ambavyo wewe utaheshimu pale walichoenda kusherekea ni Mungu. Unaona vizuri, na sisi tunaamini wote tunahubiri Mungu mmoja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona alikuwa yuko sawa, kwa sababu yeye ameenda kuzungumza kitu ambacho angezungumza nini?
Utulivu kidogo, tufanye dua ya kuainisha jambo hili, lakini pia kuombea ndugu zetu waliojitoa na kubuni jambo hili.
Angeenda kutoa nini pale? Zaidi angesema neno lingine au angesema pale haina maina ndio tungejua.
Basi sijui tutumie mbinu gani ya kuwakatiza kidogo tuweze kupata dua kwa kwako Sheikh Rashid Hamisi ya kutawanyika kwa amani mahali hapa mjini.
Lakini amezungumza kitu ambacho kipo kinahusiana na maudhui ya tukio ambalo linafanyika.
Niombe utulivu tupate dua.
Na mimi naamini hata mtu alomwandikia alijua kwa sababu huyu akienda, mimi siamini kama ile neno la kwake.
Naomba ukimya kidogo tupate dua kutoka kwa Sheikh Rashid Hamisi.
Na sijui kama mimi nasimu namkatalia Diamond hawezi kuja Biblia, lakini aliandikiwa lile akaenda kusema pale kwa maana kabisa amenote pale.
Maandishi yalikuwepo kwenye karatasi.
Kwa hiyo jambo zuri, mimi nasema hiyo ni imani tu. Waache tusihukumiane, mwenye hukumu na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu.
Sawa sawa sawa. Mimi pia nataka tuzungumzie nikikutoa huku ndani. Tumeona kuna baadhi ya watu wanapata nafasi ya kwenda kuhiji. Wanaenda wanahiji, wakirudi wanakuwa hawabadiliki.
Wako vile vile wanakuwa mazupukuku.
Vile vile. Hey, na tulizungumzie hili la kwako wewe labda. Baada ya kumuona ndugu yetu ameenda kuhiji.
Nani Mwijaku?
Unamwona Mwijaku ameenda amehiji na yeye. Una lipi la kuzungumza?
Kaenda umla.
Kaenda umra.
Jambo zuri umla ukiwa na riski Allah amekujalia, sio utapeli, riziki yako iwe, riziki yako isiwe ya kudhulumu dhulumu watu, sio ya mang'au mang'au. Unaruhusiwa kwenda, ni jambo zuri. Mimi nampongeza kama ametafuta riziki yake kwa ajili ya kwenda umla, jambo zuri. Unajua mwezi huu mtukufu hatutakiwi kusemana kinafiki. Kuna ile bezi yetu ya mchana, je, nataka jambo la uongo unasema hapo kweli, la ukweli unasema uongo.
Ni kweli.
Lakini mwezi mtukufu hata jambo la ukweli inabidi tukubali.
Kabisa.
Jambo zuri, tunampongeza tu, unaona vizuri Tunampongeza la kheri, inshallah mjalie tumuone na wakati mwingine akirudi sasa yale mengine ya kulosoka losoka kwa uganga bila usembe kutoka koleo hayaache na yapunguze.
Ya kufanyaje?
Ya kulosoka kama mtu anapewa uganga wa tekelo.
Lakini kwa jinsi unavyomtazama Mwijaku unahisi anaweza akabadilika akawa mtu wa aina nyingine.
Sasa kule kule umri umemwona pale kashaanza pale pale kwenye Alkaaba kaanza. Hatutoa mtu atabadilika huyo.
Na
Vitu vile vitakuwa vile sihili. Unafanya na moyo wako. Sasa yeye mpaka tunaona anashuka anapanda anashuka. Hii ndio shida ya passport kupata ukubwani. Asanteni sana.
Shida ya pasipoti kupata.
Asanteni sana.
Nataka nipe tu la mwisho, si ndio?
Hapana, asanteni sana. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillah.
Baadhi ya watu wamezungumzia vibaya sana hii misaada ambayo inatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wengine wanahisi misaada hii inatoka lakini inarudi kwa wahusika. Wewe uko ndani ya Mama Ongea na Mwanao. Una lipi la kuzungumza kwamba hii misaada ni kweli inarudi ama misaada ikitoka ndio imetoka?
Fikra tu hizo za watu, lakini hamna kitu kama cha. Unajua mtu aliopewa kapewa, unampaje mtoto mlemavu kitu afu kesho kachukua au kakirudisha? Na mtu unajua ana uhitaji, ni dhambi. Na ukiangalia kwamba kila mtu amechangia. Umeona hapa umoja wa vijana UVCCM na katibu yuko hapa Jokate Mwegelo, umeweza kutoa viti vitano, wheelchair tano, lakini umeona jinsi gani Mheshimiwa DC wa Ubungo, naona Zombo yuko hapa ametoa, jinsi gani watu wanaguswa.
Tunaomba utulivu kidogo, tangazo muhimu zaidi. Tunaomba utulivu kidogo,
Kwa hiyo jambo kubwa, sio dogo. Hiyo ni fikra za watu, na watu kwenye kuzungumza huwezi kumzuia mtu kwamba asizungumze, ndio automatically wengine za watu wamejaliwa kuzungumza.
tunaomba utulivu, usikivu kidogo. Jambo
Ili kundi maalum watutafutie watoto wawili ambao mama na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itawasomesha. Na mwisho nimalizie na ili nitoe angalizo. Wengi mtasema huyu anatoa angalizo kama nani? Natoa na onyo. Natoa na nini? Wale wazazi wanaoficha watoto walemavu ndani, wakidhani watoto walemavu hawana nafasi katika maisha na katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu, tunaiomba serikali iwachukulie hatua kali sana. Waheshimiwa ma-DC, wachukulieni hatua kali sana. Sisi kama taasisi hatukubaliani mlemavu anafichwa ndani. Tunao walemavu wako serikalini na wameteuliwa na Mheshimiwa Rais na wanafanya kazi nzuri kuliko tuliokuwa wazima. Hapa kila mmoja ni kilema, kila mmoja mlemavu hapa. Ulemavu sio lazima mkono uwe una au mguu una. Hata kumsema mwenzako ni ulemavu. Hata kumng'ong'a mwenzako ni ulemavu. Hata DC, dada yetu Jiketi, naomba mlibebe hili. Kuna watu wanaficha walemavu ndani, wanawaficha ndani. Kuna watu wanawapeleka kwa walemavu kwa waganga. Haitawezekana. Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itashirikiana na chama cha walemavu ndugu zetu kuhakikisha watoto hawa wanapata haki wanazostahili. Hii ni awamu ya 6, sio awamu ya stori. Hata mimi kama sina cheo nikisema watu wanakufuatilia tu, ndio utajua mimi nani. Kwa hiyo mifumo yetu ni hiyo. Haiwezekani tukakubali watoto walemavu wanafichwa ndani, watoto walemavu wanateswa, alafu ukisema nini sina nyota. Haiwezekani. Nyota anayetoa ni Mwenyezi Mungu, bahati anayotoa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatoa onyo hilo sisi kama taasisi. Watoto hao na haki yao, ukiwapeleka shule wanaweza wakasoma wakaja kukusaidia baadaye. Tunao walemavu hapa wako mawaziri, tunao walemavu hapa wako chuo kikuu, tunao walemavu hapa matajiri. Tena mpaka unashangaa huyu utajiri kaupataje? Kwa hiyo tuwape elimu, tuwape afya bora, tuwajengee mazingira sahihi ili kesho na kesho kutwa waje wasaidie familia. Baada ya kusema hayo, nimemwona na ndugu yetu mkuu wa BASATA hapa, kaka yetu Mapana. Bila huyu akikwambia huyu sanaa hamna basi. Makofi kwake jamani. Lakini nimeona uongozi mzima wa Harmonize, mameneja nao makofi kwao jamani. Lakini nimemwona kakaangu Jembe ni Jembe, makofi kwake naye jamani. Sasa sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu na muda, na kiukweli hapa naongea lakini vinanukia. Nimkaribishe mwenyeji ambaye amenisaidia sana mpaka kufanikisha tukio hili. 15 kwa wale wenye uhitaji tutawakabidhi leo hapa baiskeli 15 kwa wenye uhitaji. Lakini vile vile kila katika haya makundi ya walemavu tukasema waondoke na vipase. Kama mtoto wa kike aondoke na kitenge kidogo.
Bongo Trendy TV.